Msemaji Mkuu wa Serikali Mobhare Matinyi amezungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma na kutoa taarifa ya maendeleo ya utalii na miundombinu baada ya mvua kubwa za El Nino katika Hifadhi ya Taifa ya Serengeti.
Habari za mchana. Tumewaita katika mkutano huu wa leo ambapo tutazungumzia jambo moja tu, hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Lakini pia amesema idadi ya watalii wanaokuja Serengeti sasa imekwenda juu kupita malengo makubwa yaliyowekwa kwa mwaka huu wa fedha. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Habari za mchana. Tumewaita katika mkutano huu wa leo ambapo tutazungumzia jambo moja tu. Leo tutazungumzia swala moja tu la hifadhi ya taifa ya Serengeti. Karibuni sana. Ndugu waandishi, itakumbukwa kwamba tangu mwezi Oktoba mwaka jana 2023 nchi yetu ilianza kupata mvua kubwa za El Nino ambazo hadi sasa bado zinaendelea katika baadhi ya maeneo nchini. Moja ya athari za mvua hizo ilikuwa ni uharibifu wa miundombinu ikiwemo barabara za maeneo mbalimbali nchini pamoja na barabara zilizopo kwenye hifadhi za taifa zilizo chini ya Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, ikiwemo pia Serengeti. Kwa eneo la kaskazini mwa nchi ambako ndiko Serengeti ilipo, El Nino ilikuja wakati wa majira ya mvua za vuli za Oktoba hadi Desemba, na kisha ikaendelea kunyesha na kuunganisha majira hayo ya mvua za vuli na majira ya mvua za masika ambayo hupaswa kuanza Machi hadi Mei, ikimaanisha kwamba kati ya Desemba na Machi ambapo kusingekuwa na mvua, lakini kutokana na El Nino kulikuwa na mvua. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, ingawa chanzo cha El Nino ambacho ni ongezeko la joto katika bahari ya Pasifiki bado kipo, lakini sasa kinaendelea kupungua. Hata hivyo, kwa kuzingatia kuwa kuna visababishi na viashiria vingine vya mvua kubwa, bado mvua hizi zitakuwa ni za wastani au zaidi ya wastani, ikimaanisha kwamba mvua hizi zitaendelea kuwa kubwa kuliko ilivyozoeleka. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ambayo pia imeathirika na mvua hizi ni hifadhi ya pili kwa ukubwa nchini yenye kilomita za mraba 14,763. Hifadhi kubwa zaidi nchini ni Ruaha yenye kilomita za mraba 19,822. Lakini Serengeti ndiyo hifadhi ya kwanza nchini kwa kuingiza watalii wengi zaidi. Hadi sasa hifadhi ya taifa ya Serengeti imeshinda tuzo ya hifadhi bora Afrika kwa miaka 5 mfululizo. Maana yake tunapoizungumzia Serengeti tunazungumzia hifadhi ya taifa bora katika bara la Afrika. Serengeti ni maarufu zaidi kwa tukio la uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu, ambapo kila mwaka nyumbu wapatao milioni 1.5 hutumia miezi 10 wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya hifadhi ya Serengeti na hatimaye kwenda nchi jirani kwa muda wa miezi 2 na kurejea tena Serengeti. Katika uhamaji huo, tukio la kusisimua zaidi ambalo ndilo huvuta watalii wengi nchini ni lile la wanyama kuvuka mto Mara na matawi yake, ambapo wanyama hao kwa wingi wao hupambana na changamoto mbalimbali zikiwepo za wanyama kama simba na mamba ambao wanakuwa wakiendelea na maisha yao ya uwindaji. Serengeti ambayo ilianzishwa mwaka 1959 ni kati ya hifadhi chache Afrika na duniani ambapo mtalii anaweza kuona wanyama wote watano maarufu, yani simba, chui, tembo, nyati, kifaru na hali kadhalika. Wanyama wengine wengi wanapatikana katika hifadhi ya Serengeti kama vile pundamilia, twiga, jamii ya swala, duma, viboko, mamba na wengine wengi. TANAPA inasimamia na kuendeleza jumla ya hifadhi 21 ikiwemo hifadhi hii maarufu ya Serengeti. Hifadhi hizi 21 zina jumla ya ukubwa wa kilomita za mraba 98,908.88. Kimsingi hii ni sawa na asilimia 10.2 ya eneo zima la nchi yetu ya Tanzania. TANAPA ina jukumu la kuendelea kuhifadhi wanyamapori, bayoanuai na makazi ya wanyama katika hifadhi za taifa kwa ajili ya vizazi vijavyo, na pia kuongeza idadi ya watalii na mapato yatokanayo na utalii katika hifadhi zote za taifa. Kama mnavyofahamu, Utalii ni moja ya vyanzo vikuu vya pato la taifa katika nchi yetu. Katika kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, TANAPA imefanikiwa kutoa mchango mkubwa wa idadi ya watalii wanaokuja nchini. Mathalani, kwa mwaka 2022 ilichangia watalii 697,664, 697,264 kati ya watalii 1,454,920 waliokuja nchini. Watalii 1,454,920 walioingia nchini mwaka 2022. Na kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Utalii la Dunia kwenye ripoti ya Tanzania mwezi Februari 2023, 90% ya wageni wanaoingia nchini hutembelea vivutio vya hifadhi za taifa, hifadhi ya eneo la Ngorongoro na fukwe za Zanzibar. Lakini labda kwa kudokeza tu, baada ya hivi karibuni kutengwa hifadhi ya Nyerere ambayo ipo kusini mwa nchi yetu, eneo lake ni kubwa zaidi ya Serengeti na Ruaha, lenyewe ni kilomita za mraba 30,000. Kwa hiyo kuifanya Serengeti kwamba inakuwa ya tatu nchini kwa ukubwa, lakini kwa umaarufu ni ya kwanza nchini mwetu na katika bara la Afrika. Ongezeko la watalii. Kufuatia mafanikio makubwa ya filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe alikuwa mshiriki mkuu, idadi ya watalii wanaokuja nchini na pia katika hifadhi ya Serengeti imekwenda juu kupita malengo ambayo yalikuwa yamewekwa. Tukichukulia katika mwaka huu wa fedha, idadi ya watalii ambao wameshaingia mwaka huu wa fedha ulianza Julai mpaka kufikia Februari walikuwa wameshaingia watalii 1,451,176. Nirudie hiyo namba, watalii 1,451,176 katika hifadhi ya Serengeti peke yake, licha ya kuwa lengo la mwaka mzima ambao unakwenda kuisha Juni lilikuwa ni watalii 1,387,987. Lengo la mwaka mzima wa fedha lilikuwa ni 1,387,987. Kwa hiyo lengo limeshavukwa kufikia mwezi Februari licha ya kuwa tumebakiza miezi minne. Hifadhi za taifa 21 zilizo chini ya TANAPA zina barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 16,470.6 ambapo Serengeti peke yake ina jumla ya kilomita 3,176. Kimsingi Serengeti ndio hifadhi yenye mtandao mrefu zaidi wa barabara ambazo ni za udongo ama changarawe. Barabara hizi zimegawanyika katika barabara kuu zilizo chini ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, na pia kuna barabara zingine ndogo ndogo ambazo ziko chini ya TANAPA yenyewe. Serengeti pia ni viwanja vidogo vya ndege airstrips zipatazo 7 ambavyo ni Serengeti, Bogatende, Lobo, Lamai, Grumeti, Kusini na Fort Ikoma. Hivyo basi watalii wanaokuja Serengeti hutumia barabara ama ndege kutoka maeneo mbalimbali nchini yanayoingiza watalii au wanapokuwa wakitoka katika vivutio vingine vya kitalii nchini, mathalani fukwe za Zanzibar. TANAPA yenyewe ndio huzitunza barabara hizi na viwanja vya ndege ili kuhakikisha kwamba watalii wanaendelea kuingia hifadhini. Ndio maana katika utambulisho mlisikia tumemtambulisha mkuu wa kitengo cha miundombinu. TANAPA inatumia changarawe katika kutunza barabara, kujenga barabara hizi, na hiyo inasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi endelevu, kunapunguza gharama na kuepuka kuingiza mimea vamizi ambayo huharibu malisho ya wanyama na wakati mwingine inaleta magonjwa ya mimea. Katika mtandao wa kilomita zote hizo 3176 za barabara ndani ya hifadhi ya Serengeti, Kilomita 2407 ni za udongo na kilomita 769 ni za changarawe. Kutokana na hoja kadha wa kadha za kiuhifadhi huko miaka ya nyuma, bado hifadhi ya Serengeti ilikuwa haijaweka barabara za zege ama lami. Maji yanayotumika kwenye ujenzi na utunzaji wa barabara hizi za udongo na changarawe hutoka katika visima vilivyoko ndani ya hifadhi ya Serengeti, kwa sababu mito iliyopo wanaachiwa wanyama. Na visima hivi ambavyo vimekuwa vikichimbwa hivi sasa vimekuwa ni vigumu kupata maji kwa sababu yule upatikanaji wa maji umekwenda chini zaidi kuliko ambavyo ilikuwa zamani. Pale ilipotokea changamoto ya mvua za El Nino hizi za karibuni, kulikuwa na mafuriko makubwa hifadhini Serengeti kiasi cha kufunika hifadhi eneo kubwa pamoja na kufunika barabara ambazo ndizo zinaleta watalii. Uharibifu ulikuwa mkubwa. Hivyo basi TANAPA ilichukua hatua za haraka za awali za kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili kuhakikisha kwamba wageni wanapata huduma za usafiri kama inavyostahili. Watalii wa nje ambao wameingia ni 749,365. Lakini kuna watalii wengine ambao ni wakazi hapa nchini, ni watu wa nje lakini ni wakazi, hao ni 10,531. Halafu watalii wa ndani, yani sisi kama waandishi na familia zetu, ni 230,785. Namba yetu bado ndogo, kwa hiyo tuongeze, tuwazidi watalii wa nje.